Ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka jimbo kuu la kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari: waumini waaswa kwa wafuatiliaji wa mafundisho ya sikukuu za vibanda. Maelfu wahudhuria mkutano wa Injili katika kijiji cha Maji Moto. Katika habari za kimataifa, Zimbabwe yaendesha sikukuu za vibanda kwa njia ya mtandao. Na katika habari za muziki na maburudisho, Zabron Singers waeleza faida za kutumia mtandao katika kazi za muziki wa Injili. Uhali gani mtazamaji, karibu katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala na tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Daniel Mgopa nikiwa hapa Hope Media STU. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa kuwa wafuatiliaji wa mafundisho yanayotolewa katika sikukuu za vibanda kila mwaka. Akizungumza na Mbiu ya Kusini katika sabato ya kufunga makambi mtaa wa Kibamba, Mchungaji Mark Malekana, mwenyekiti wa jimbo kuu kusini mwa Tanzania, amesema kila mwaka mafundisho hubadilika, hivyo ni vema waumini wakawa wafuatiliaji wazuri kujua nini kanisa linawaandalia. Tupate taarifa zaidi.
Makambi ndio forum ambayo tunaweza tukawapata washiriki wengi kuliko yoyote. Siku ya Sabato watu wanakuja kwa ibada. Jioni mkisema mrudi hawaji wengi. Sasa makambi ndio forum tu tulio nayo kubwa ambayo unaweza ukawapata watu kwa muda mrefu kwa wiki nzima. Ninakazia hapa haya kwa sababu kuna watu wachache sana wanaofuatilia hii mikutano. Kwa sababu hawakumbuki hata kilichokuwa mwaka jana. Wengine hata walipoona tunafundisha mtindo wa maisha kama moja ya imani za msingi, wanasema kwa nini? Lakini hawakumbuki kwamba mwaka jana kulikuwa na fundisho jingine. Walipoona idara ya huduma za wanawake inafundishwa, wengine wanauliza kwa nini? Hawakumbuki kwamba mwaka jana ilikuwa ni idara ya uwakili na maendeleo. Kwa hiyo ni utaratibu wa kanisa kwamba kwenye makambi pamoja na mahubiri ya neno la Mungu, lakini kunakuwa na semina za idara, kuna mafundisho makuu ya au imani za msingi za kanisa la Waadventista wa Sabato, kuna mambo ya ndoa na familia na mikazo ya mambo mengine.
Naye mwenyekiti wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mungwabi, amewashukuru washiriki kwa mwitikio katika sikukuu za vibanda na kutoa wito kwa waandaaji kuboresha huduma zote zinazotolewa nyakati hizo.
Tumekuwa katika kambi la hapa Kibamba jijini Dar es Salaam. Kwa kweli imekuwa ni kambi ambalo limekuwa na mafanikio makubwa. Tumeona waumini wakihudhuria vizuri, lakini pia taratibu mbalimbali za makambi zikiwa zimewekwa vizuri. Kama mtakumbuka kwamba tulitoka katika kipindi cha corona, na mtu angeweza kufikiri kwamba haya makambi yasingefanikiwa sana, lakini ni moja ya kambi iliyofanikiwa. Na makambi machache niliyoyahudhuria kama vile kambi la Mikocheni, lakini pia makambi mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam na katika conference hii, taarifa tunazipata ni nzuri kwamba waumini wanahudhuria vizuri, lakini pia ile sadaka ya shukurani inatolewa vizuri. Lakini pia ni namna gani tunaweza kuboresha taratibu zetu ili ziweze kuvutia vizuri zaidi ili wahudhuriaji, maana siku hizi watu wanataka wakihudhuria wanapata kitu gani. Kwa hiyo hata wale wanaokuja kuhudumia basi wahakikishe wanajiandaa vizuri, lakini pia kwaya zetu zisiwe tu kwaya za kuja kuimba tu siku ile ya kufunga kambi, lakini ziwe kwaya ambazo zinakuwepo katika wiki yote toka siku ya kwanza.
Steven Kingwasho ni mshiriki wa mtaa wa Kibamba, anaeleza namna kambi la mwaka huu lilivyokuwa baraka kwake.
Kambi la mwaka huu limekuwa ni kambi la mbaraka sana kwetu sisi washiriki wa Kibamba. Nimekuwa hapa toka mwaka 2014.
Na moja ya kambi ambalo nimehudhuria kwa ufasaha kabisa ni hili kambi mwaka 2020. Limekuwa ni kambi la mbaraka kwa kweli. Limekuwa ni kambi la mfano. Vitu vya pekee sana ambavyo tumeweza kuvishuhudia, moja ya kuwa na mhubiri mkuu kiongozi wa kanisa ni mbaraka wa pekee sana. Lakini vile vile kuwa na mwenyekiti wa conference yetu nao ni mbaraka wa pekee sana. Lakini cha pekee sana ambacho kimsingi toka mimi nimekuwa mshiriki wa mtaa huu mwaka 2015 ni kuwa na kwaya ngeni, kwaya ya Zabron Singers imekuwa ni mbaraka kwa kweli. Wito wangu ni kwamba kambi ni mbaraka. Maisha yetu huwa yanaanza upya na tunamkaribia Mungu kwa ajili ya safari yetu ile inayokuja.
Idara ya Mawasiliano Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ikishirikiana na shirika la vyombo vya habari vya kanisa TAMC inaendesha mkutano wa neno la Mungu nje kidogo ya mji wa Sumbawanga katika eneo la Majimoto. Minael Sam ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tulipoanza mkutano wetu nilishangaa kuona watu zaidi ya 2000 katika ibada yetu walihudhuria, na mchana katika vipindi vya jioni kabisa watu 1500. Naendelea kuombea mikutano hii mpaka sasa watu wengi wameendelea kujitoa kwa ajili ya ubatizo.
Tumeyapokea vizuri sana, na katika mikakati tulio nao hapa baada ya mahubiri haya, kwa mipango mikakati yetu tunatamani angalau kufungua makanisa matatu ndani ya mji huu, tuwe na makanisa 6, na mipango kazi inaendelea mpaka sasa. Katika mawasiliano yetu ya Union ya Kusini mwa Tanzania, wameamua kujitolea kutusapoti kupaua nyumba ya kanisa katika kundi la Chemchemi, kanisa la Mkuyuni, moja ya makanisa yanayotarajiwa kupangwa muda sio mrefu.
Kima kifua kubana mwili wote, yanatembea mwili sijui manini, mwishowe nimeamua hivi ya nani miaka kama miaka mingi tu. Uona ule kwa shetani mna raha kabisa. Nikaamua hebu niende kwa nani, kwa Mungu.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU. Hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Kanisa limefanya marekebisho katika miongozo ya kufundishia watafuta njia na wafumbuzi, miongozo ambayo imekuwa ikitumika kwa takriban miaka 10. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara ya vijana Jimbo Kuu la Kusini Mchungaji Joseph Dizombe ametoa wito kwa makanisa kujiandaa kuipokea ili kuboresha nyenzo za ufundishiaji kwa vijana. Tupate habari zaidi.
Kwa muda mrefu tumehangaika sana kuwa na miongozo ya watafuta njia na ile ya wavumbuzi, muda mrefu sana. Tumekuwa na miongozo ya tuliyokuwa tukitumia zamani ambayo wachungaji waliofanya kazi katika idara ya vijana walituandalia, lakini kwa muda wa miaka mingi, takriban miaka hata 10 sasa, tumekuwa tukihangaika kuwa na miongozo hasa ya kufundishia watafuta njia na wavumbuzi. Lakini habari njema nayoletea leo ni kwamba ile miongozo tayari iko kwenye mitambo, inachapwa. Miongozo ya madarasa yote ya kufundishia kuanzia darasa la rafiki mpaka darasa la kiongozi, alafu miongozo ya kufundishia wavumbuzi kuanzia miaka 9, miaka 9 mpaka miaka 6 mpaka miaka 9. Hiyo imeshakuwa tayari na iko kwenye mitambo. Tunategemea kabla mwaka huu haujaisha tutakuwa tumeipata hiyo miongozo na itauzwa kwa bei rahisi kabisa kama tulivyouza kile kitabu cha kiongozi mwandamizi shilingi 4,500 tu. Hiyo miongozo kama tulivyosema ni muhimu kwa kila kanisa kuwa navyo. Ni muhimu sana kwa kila mkurugenzi kuwa na nakala yake mwenyewe, na ni muhimu sana kwa kila mwalimu anayefundisha watafuta njia kuwa na mtaala wake mwenyewe kwa darasa analofundishia. Ikitokea kama wewe ni mwalimu, wewe ni mkurugenzi, kanisa halina mwongozo, hasara yake ni nini? Tutaendelea kutumia machapisho ambayo yamepitwa na wakati. Maana machapisho yanayokuja kwa sasa hivi au hiyo miongozo ina mambo mengi yaliyoboreshwa, yaliyorekebishwa. Kwa hiyo unajua kanisa hili linakwenda na wakati.
Kwa hiyo utabaki unatumia vitini vya zamani au makabrasha ya zamani wakati vitabu vya sasa vimeshafika. Sasa hatuhitaji kuliongoza kanisa katika mfumo wa zamani. Tuliongoze kanisa katika mfumo wa sasa kulingana na maelekezo ya General Conference tunayopewa kwa wakati huu.
Waumini wa mji wa Kigoma wameshukuru vyombo vya habari vya kanisa kuwafikia katika sikukuu za vibanda zinazoendelea, ambapo katika manispaa ya Ujiji Kigoma mitaa miwili imeungana ikihudumiwa na mkurugenzi wa idara ya mawasiliano kutoka jimbo la kati mwa Tanzania, Mchungaji David Mbaga kama mnenaji mkuu. Pambano Kwisotela ametutumia taarifa ifuatayo.
Mwitikio ni mkubwa. Tangu siku ya kwanza waumini wamekuwa ni wengi sana, wameitikia kwa wingi sana. Tumetokea makambi mengine kule Kikuyu, kila sehemu ina tofauti yake. Ukilinganisha kati ya Dodoma na huku kuna tofauti kubwa sana. Kwa mahudhurio ya kawaida hapa ni zaidi ya watu 2000 ambao wanahudhuria hapa. Kwaya ni nzuri, zinaimba vizuri kabisa, wamejiandaa vizuri, inapendeza kabisa. Ningetoa ushauri kwa waratibu wa makambi katika maeneo mengine ya kwamba maandalizi yafanyike mapema kabla ya makambi. Ni jambo zuri sana. Vyombo vya sauti viandaliwe kwa wakati, kwaya ziandaliwe kwa wakati. Unaona jinsi wanakwaya walivyovaa hapa, inapendeza, wako smart kabisa, na watu wanakula kwa pamoja. Kwa kuwa makambi yamelenga ile hali ya pamoja ya ushirika, fellowship, ni vizuri watu wakawa na tabia ya kula pamoja. Inaongeza fellowship, ule ushirika ambao tunausema zaidi. Lakini pia ni vizuri makambi yajae uamsho. Makambi iwe ni sehemu ya watu kutoa mizigo yao katika mioyo yao. Makambi yasiwe ni sehemu ya kuongeza msongo, yawe ni sehemu ya kutoa msongo. Washiriki wetu wamekuwa katika changamoto kwa muda wa mwaka mzima. Wakati wa makambi ni wakati wa kupata maneno ya kuwatia nguvu ili waweze kuinuka na kufanya kazi tena. Kwa hiyo waratibu, wahudumu wa makambi wote ninawapa wito, wakati wa makambi tumuinue Yesu zaidi, atabadilisha watu wetu.
Katika kambi hili ukilinganisha na injili katika maeneo ya Kigoma, kwa kweli kwa mwaka huu kuna mwitikio mkubwa sana. Tunamshukuru Mungu. Tunao wachungaji tunaoshirikiana nao, ikiwa ni mchungaji Mbaga akieleza na kutufundisha juu ya uzoefu wa Mungu kwanza. Lakini pia tunaye mchungaji Msimu akitufundisha pia juu ya habari ya mafundisho makuu. Tunaye mchungaji Shigera ambaye ni mkurugenzi mojawapo katika hii conference, yuko pamoja nasi akitufundisha pia historia ya kanisa. Kwa ujumla kuna mwitikio mkubwa na hakika watu wanabarikiwa. Ninachoweza kusema ni kwamba mwaka jana tumekuwa na injili inayotuambia juu ya Mungu kwanza, na mwaka huu tunayo pia ujumbe unaosema juu ya Mungu kwanza. Kwa hakika ninachoweza kutoa wito kwa washiriki ni kwamba tusiwe na ujumbe wa Mungu kwanza katika midomo yetu, lakini kwa miaka yote miwili hebu itupatie mabadiliko ili kwamba Mungu awe wa kwanza katika maisha yetu.
Mtazamo wangu nayaona ni makambi yenye ufanisi mkubwa na ni makambi ambayo yameleta chachu na kuhamasisha watu wengi kuhudhuria kwa sababu ya maandalizi yake, lakini pia kwa sababu ya mhubiri ambaye ni wa kimataifa, Mchungaji Mbaga. Mwaka 2021 tujipange vizuri, washiriki wote mitaa yote miwili tukambike maeneo haya ili vile vipindi vya asubuhi na vipindi vyote washiriki wote tuwepo tutakapokuwa tumekambika hapa.
Na sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Chini ya kivuli, Spora Mseli alipata nafasi ya kuzungumza na Nyachiro Lumbe, kijana mjasiriamali aliyetumia sikukuu za vibanda kuwa fursa kwake na kuendesha biashara. Hapo mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo.
Na mtazamaji wa Kivulini, karibu katika dakika chache ambapo leo niko katika makambi. Ni msimu wa sikukuu za vibanda ambapo tunakutana na watu mbalimbali wakiwa wanafanya shughuli mbalimbali za kiujasiriamali. Na leo ninakutana na dada Nyachiro Lumbe. Pamoja tutazungumza mawili matatu na kuona pengine ni nini ambacho kimemfanya awe hapa wakati huu. Nyachi, habari za kwako?
Salama.
Unajisikiaje kuwa katika kambi la mwaka huu?
Kwanza namshukuru Mungu maana ni zawadi ya thamani unaposherehekea sikukuu ya vibanda.
Ninaona uko hapa kambini lakini hapa mezani uko kwenye bidhaa. Mimi nasema wewe ni mjasiriamali. Unazo bidhaa tofauti tofauti hapa nyingi. Pengine kwanza kabla hatujafahamu utofauti wa bidhaa zako, ni nini kimekufanya ufikirie kuangalia kuwa na biashara? Umekuja kwenye makambi lakini bado hujaacha biashara nyuma. Hapo nyuma kabla wewe ni mjasiriamali?
Ndiyo, mimi ni mjasiriamali, ninajihusisha na mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi katika kambi nimeweza kuja na hizi bidhaa ni kutokana na kuwafanya wanakambi waweze kujisikia vizuri, wasiende mbali au wakapoteza dakika zao wakakosa neno la Mungu. Hivi mahitaji kama ya maji, maji yapo kambini, lakini tunajali afya, binadamu anahitaji anywe maji mengi lita 2 hadi lita 3 kwa siku. Kuliko mtu kwenda kuhangaika nje, nikaona ni bora niwasogezee, nami nasikiliza neno la Mungu na wenzangu wasikilize neno la Mungu, lakini pia maji yawepo katika sehemu ya kambi.
Nyachi, nimeona katika meza yako una bidhaa za tofauti kidogo kutokana na maeneo mengi ambayo nimeyazungukia, nakuta meza zina vitenge, sijui DVD, lakini wewe una mpaka mboga za majani, una ndizi mbivu, una hizi nani majani yanayotengenezea juisi.
Lozela.
Pengine msukumo wa kuwa na bidhaa hizi ni nini?
Ni kweli kuna bidhaa tofauti watu wanaweza kuziweka kama vitenge na kadhalika, lakini kitu ambacho kimenisukuma kuweka lozela, kuweka ndizi, kuweka mboga za majani ni kutokana na mazingira. Kama tunavyojua kambi tunaingia asubuhi mpaka jioni kwa ambao hatukambiki. Kwa ile mtu kuliko kurudi nyumbani kama hajafanya vizuri maandalizi ya mboga, akitaka kurudi nyumbani akibeba mboga ya majani ni rahisi kuandaa chakula pasipo shida yoyote, na wala hawezi kuona uzito wa kambi kwamba nimeenda kwenye kambi jana nimechelewa nimekosa mboga. Kwa hiyo familia itafurahi, itakula, kesho tena watawahi kambini kama kawaida. Ndizi ni matunda. Kuachana na mlo hapa kambini mchana kutumia ndizi, lakini bado familia inahitaji matunda jioni. Kwa hiyo kuliko mtu kuwaza nimechelewa, kwani nitapata matunda ya nyumbani jioni? Akipita hapa atakutana na matunda atabeba. Akija Lozela ni juisi ambayo inafahamika, watu wengi wanaitumia, kwa hiyo pia bado mtu atabeba. Na mwingine yawezekana aisha kupata mafunzo kuhusiana na hivi vitu, akikutana navyo kama ni mgeni atawiwa na atafanya nini? Atabeba, hususan katika somo la nini? La afya.
Na pengine sasa kwa maelezo hayo mazuri, wapo vijana ambao wanakutazama hivi sasa, wanakuja kwenye makambi lakini hawajaiona fursa hii. Una ujumbe gani kwao?
Vijana labda tu niseme kwamba tumuombe Mungu aweze kutupa jicho la tatu, naye anatupatia. Sehemu yoyote utakapokuwa, jua kwamba wewe upo katika kutafuta fursa. Usiwepo kama pambo kwamba uonekane. Jua kabisa nipo hapa, ndio namtukuza Mungu, lakini kuna kitu ambacho Bwana pamoja na kukutukuza, usiniache niwe kapa, niwe bure.
Mimi ni kushukuru sana Nyachi, na nimefurahi kuwa nawe na naamini kwamba mauzo ni mazuri. Pengine sasa mwitikio wa wateja ambao wanakuja hapa katika meza hii unauzungumziaje? Wateja wapo hapo au?
Kwa kweli Mungu ni mwema, na kama nilivyosema ukimweka Mungu kwanza, wa kwanza naye atakuweka kuwa wa kwanza. Kwa nasema kwamba mheshimu Mungu naye atafanya nini?
Takuheshimu.
Atakuheshimu. Kwa hiyo uhudhuriaji wangu wa kambi, kwa kuwa unatoka moyoni kwamba lazima nisherehekee sikukuu ya vibanda, basi Bwana naye ananibariki. Mwitikio ni mzuri, watu wanafurahia huduma, Nami namshukuru Mungu na nafurahi ninapohudumia wanakambi wenzangu.
Asante sana, mimi nikushukuru sana Nyachi, na nimebarikiwa kuwa pamoja nawe.
Asante, nami pia nimefurahi, uzidi kubarikiwa.
Asante. Na mtazamaji wa Kivulini, tunafika mwisho hapa kwa siku ya leo. Ninaamini umebarikiwa kijana. Mimi naendelea kusema tumia fursa popote unapokuwa. Endelea kutazama Mbiu ya Kusini, na tafadhali tukutane tena Kivulini juma lijalo, na Bwana akubariki.
Mtazamaji, naamini fursa ziko kila mahali. Fanya hima kuhakikisha unazichangamkia. Naam, ni wakati wa kidokezo cha Mlapo na Mnywapo kama kilivyoandaliwa naye Daniel Mgopa.
Maji ni uhai. Miili yetu inaundwa na 70% za maji. Hivyo ni muhimu kunywa maji ya kutosha ili kuufanya mwili kufanya kazi vyema. Iwapo mwili wako haupati maji ya kutosha, hali hii inaweza kusababisha madhara mbalimbali ya kwa muda mfupi na muda mrefu, kama vile magonjwa ya shinikizo la damu, saratani pamoja na magonjwa ya figo.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kusikia sauti ya mchungaji. Na leo tutakuwa na mchungaji na daktari Ted Wilson, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini. Mimi ni Daniel Mgopa, endelea kubaki nasi.
Greetings, friends. It's good to be with you once again to talk about our very important God-given mission and ways to carry forward His plan to reach the world for Him.
Nina furaha kuwa nawe tena siku hii ya leo tunapoongelea utume ambao Mungu ametupatia kutekeleza mpango wake na kuufikia ulimwengu kwa ajili yake. Kwa miaka mingi vitabu vingi vimeandikwa na semina nyingi hufanyika kuhusu namna mpya zinazovutia na kuwafikia watu kwa ajili ya Kristo. Ubunifu waweza kuwa mzuri, huleta uhai na nguvu katika uongoaji wa roho, ila ili uweze kuwa na ufanisi unapaswa kujikita katika kanuni wazi za Biblia, kanuni ambazo mbingu zaweza kuzithibitisha. Uvumbuzi kwa ajili ya fasili fulani ni mawazo mapya ya kibunifu, ni kuwa na fikra mpya katika muundo au vifaa. Kuwa na mavumbuzi ni kuwa mbunifu na kuwa na uwezo wa kufikiri katika njia isiyo ya kawaida.
Spectacular into existence out of nothing at all. That is truly thinking outside of the box.
Then when Adam and Eve fell, God's innovative plan to save us began rolling into action as under divine instruction, Adam cut the throat of the first sacrificial lamb, pointing to the coming Savior, the Lamb of God.
Unajua rafiki, Mungu mwenyewe ndiye mvumbuzi mkuu. Hebu jaribu kufikiri kuhusu uumbaji, kuleta kizuri kutoka katika utupu. Kwa kweli huko ndiko kufikiri kusiko kwa kawaida.
Throughout history, God has continually used innovative methods to accomplish his purposes.
Hata Adam na Hawa waliposhindwa, mpango wa kifumbuzi wa Mungu ulianza kufanya kazi mara moja.
An ark to save the human race from extinction during a worldwide flood.
Chini ya uongozi wa Mungu, Adamu alilikata koo la mwanakondoo wa kwanza kuchinjwa kwa ajili ya dhabihu, kuashiria Mwokozi ajaye, mwanakondoo wa Mungu.
Multiple languages to scatter people across the globe. A promise to Abraham, an old man described as good as dead in Hebrews 11, verse 12, and making of him a great nation.
Wakati wote katika historia, Mungu anaeleza kutumia mbinu za kifumbuzi kukamilisha mipango yake.
Take the case of Joseph, when 9 brothers, filled with hatred and jealousy, sold him into slavery.
Safina kuokoa jamii ya binadamu wakati wa gharika, lugha kutawanya watu duniani, ahadi kwa Ibrahimu ili kumfanya taifa kubwa kama inavyosomwa katika Waebrania 11 fungu la 2 hadi la 3.
But God's innovative plan took what was meant for evil and turned it around. Later, as a new Pharaoh sought to wipe out God's people, God intervened through a baby in a basket boat. The list goes on. Water from a rock, city walls crumbling, a giant slain by a sling and a stone, a powerful king converted after 7 years of roaming.
Chukulia kwa mfano suala la Yusufu, ndugu zake 9 wakijawa na wivu na chuki. Walimuuza utumwani, lakini mpango wa kivumbuzi wa Mungu ulibadili kusudi baya na kuwa jambo jema. Wakati Farao alipotaka kuwafagilia mbali watu wa Mungu, Mungu aliingilia kati kupitia mtoto aliyelelewa katika kikapu, kuwapatia watu maji kutoka mwambani, jitu lililopigwa na kombeo na kadhalika. Ni mifano michache ya mbinu za uvumbuzi wa Mungu.
The human birth, often through God's innovative plan.
Hata hivyo, kilele cha uvumbuzi ni mtoto aliyezaliwa katika hori la wanyama na kisha kutundikwa msalabani ili kuokoa jamii ya wanadamu.
God promises to give us power to become sons and daughters of God. That's amazing.
Kupitia kwa mpango wake wa uvumbuzi, Mungu anapanga kutufanya sisi kuwa wana na binti zake.
Before ascending to heaven, Jesus promised his disciples the gift of the Holy Spirit, promising them power to be his witnesses to the end of the earth.
Kabla ya kupaa kwenda mbinguni, Yesu aliwaambia wanafunzi wake ahadi ya kuwapatia vipawa vya Roho Mtakatifu ili wapate nguvu ya kuwa mashahidi wake katika miisho ya dunia.
Once the Spirit was received, Christ's followers turned the world upside down. Friends, God still works through innovative means, sometimes in spectacular ways, but often through very simple methods.
Baada ya kutimia kwa jambo hilo, wanafunzi waliupindua ulimwengu kichwa chini miguu juu.
A knock on the door, a genuine smile, a healing touch, a warm meal, a caring message, an interesting Bible study, a deep conversation, a listening ear. God's means are limitless. The only limit he has is our willingness.
Hata leo Mungu bado anatenda kwa njia ya ajabu. Mlo mwema kwa jirani, usomaji uvutiao maandiko, sikio linalosikiliza haja na hisia za mhitaji, hodi ya mgeni aliye na ujumbe wa matumaini, mguso uponyao, ujumbe wenye mguso na kadhalika. Mbinu za Mungu hazina ukomo. Kikwazo pekee kilichopo ni utayari wetu kwenda kuwa miguu na mikono yake. Umuhimu wa wito wa Mungu kwetu hii leo umewekwa wazi katika kitabu cha Shuhuda ya Kanisa gombo la 6 ukurasa wa 24. Janga liko juu yetu, tunapaswa sasa kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tutangaze ukweli wake katika siku hizi za mwisho. Haitachukua muda kabla kila mtu hajasikia ujumbe wa kufanya uamuzi wake, ndipo ule mwisho utakapokuja. Mungu ni mbunifu mkuu. Anatengeneza nafasi za mvuto kwa njia ya kufanya kazi. Kama watu wake wanaona viashiria vya uwepo wake na kuwa tayari kushirikiana naye, wataona kazi kubwa ikikamilishwa.
Innovative, amazing.
Tumerejea mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Na punde baada ya muhtasari tutakuwa naye Wilson Mapande akituletea habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Waumini waaswa kwa wafuatiliaji wa mafundisho ya sikukuu za vibanda. Maelfu wahudhuria mkutano wa Injili katika kijiji cha Maji Moto. Katika habari za kimataifa, Zimbabwe yaendesha sikukuu za vibanda kwa njia ya mtandao. Na katika habari za muziki na maburudisho, Zabron Singers waeleza faida za Kutumia mtandao katika kazi za mziki wa Injili.
Naam, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tupate taarifa za kimataifa. Union ya Mashariki na Union ya Magharibi mwa Zimbabwe inaendesha mikutano ya sikukuu za vibanda kwa njia ya mtandao inayohusisha kuwafikia watu moja kwa moja. Mikutano hii inahudumiwa na viongozi wa kanisa kwa ngazi mbalimbali pamoja na viongozi wa Conference Kuu. Daniel Mgopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika Union ya Mashariki na Magharibi mwa Zimbabwe pamoja na Union ya Kati mwa Zimbabwe, makambi katika njia ya mtandao ambayo yamehusisha washiriki moja kwa moja yamekuwa yakiendelea kupamba moto na kushika kasi. Waumini wa union zote tatu wamekuwa wakilishwa neno la Mungu kutoka kwa wahubiri mbalimbali. Mchungaji na Daktari Ted N.C. Wilson, mwenyekiti wa Conference Kuu ya Kanisa la Adventista Sabato, naye alikuwa na machache ya kusema katika saa moja la kutiana nguvu katika Kristo. Kwa kweli watu wengine watakuwa wakijiuliza, je, ni mwisho wa dunia au je mapigo yale saba ya mwisho yameanza? Jibu ni hapana kwa maswali yote hayo. Lakini ningependa niwaambie jambo moja, ya kwamba tutamuona Kristo katika utukufu wake hivi karibuni akishuka katika mawingu. Hata hivyo, hili janga tunalopambana nalo hivi sasa na majanga mengine mengi ikiwemo kuporomoka kwa uchumi, kukosekana kwa ajira, matatizo mengi yanayojitokeza katika nchi hii ya Zimbabwe ni ishara ya kwamba mle muda wa mwisho unakaribia. Hizi alama za nyakati ni ya kwamba dunia imechoka, inaweweseka, imebebwa kwenye machela na Yesu anakuja. Ni nafasi ya pekee katika kambi hili linaloendeshwa kwa njia ya mtandao kwa watu kufahamu mambo haya. Nilete salamu za pekee kwa kila mmoja wenu na shukrani za dhati kwa kujitoa kwenu na kujinyima na kwa mioyo mikunjufu ili kufanikisha jambo hili. Kazi ya utume haiwezi kusimama kwa sababu ya janga la korona. Mungu anawatumia watu wa Zimbabwe kwa namna ya pekee. Katika Mathayo 14 fungu la 13 nasema kwamba Yesu aliposikia rafiki yake ndugu yake Yohana Mbatizaji ameuawa, aliondoka akaenda mahala pa faragha. Kama vile ambavyo sisi tunaathirika na vifo vya ndugu wa karibu, Yesu pia anaumia, na ni vyema kuchukua muda na kutafakari.
Asante sana Daniel Mgopa. Naam, hivi sasa tuangazie habari za muziki na maburudisho. Leo katika Mbiu ya Kusini tunakutana na Jafet Zabron, mwalimu na mwimbaji wa Zabron Singers kutoka Kahama, akielezea namna mitandao ya kijamii inavyosaidia kusambaza kazi za waimbaji na faida kubwa zilizopo katika kuwekeza katika mitandao hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Hey, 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 na kutuma wimbo wende kwa yule ukambariki, nenda mwambie hey, makuu ya Mungu vile huinua vile hubariki, nenda. Zabron Singers mpaka sasa tuko na albamu tatu, na katikati ya hizo albamu tatu kuna nyimbo ambazo zimependwa na watu sana. Nyimbo ya kwanza ni Mkono wa Bwana, wengi wanaifahamu kwa jina la Tumeona Mkono wa Bwana. Nyimbo imekuwa ni nzuri na watu wengi wanaipenda sana, mpaka sasa iko na views milioni 23. Lakini kuna nyimbo nyingine ambayo inapatikana katika albamu ya pili inaitwa Sikuachi Tena. Ni nyimbo nzuri, watu wanaipenda pia, na nadhani pia imetazamwa na watu milioni 2 kama na nusu. Na nyimbo nyingine ya tatu ambayo tumeitoa hivi karibuni, nyimbo ya tatu ambayo tumeitoa hivi karibuni inaitwa Nakutuma Wimbo. Na Nakutuma Wimbo inafanya vizuri sana. Kwa muda wa miezi mitano imekuwa na views kadhaa. Mpaka sasa tunavyoongea hivi imetazamwa na watu milioni 1 kama na laki 8.
Kwa hiyo hizo ndio nyimbo ambazo watu wanazifuatilia na zinawabariki sana katika majumba yao. Kuna faida kubwa katika kuwekeza katika mitandao ya kijamii. Naomba tu nitolee mfano huo wimbo mpya wa Zabron Singers ambao tumeufanya. Wimbo tumeufanya mwanzoni mwa mwaka, ilikuwa ni mwezi wa pili, na tukawa tumeupload katika mitandao ya kijamii kwa hicho kipindi, na mpaka sasa nyimbo imeangaliwa na watu 1,800,000. Sasa unaweza ukaangalia namna ambavyo mtandao wa kijamii unaweza kukurahisishia kuwafikishia watu ujumbe wako. Wito kwa waimbaji wengine ni kwamba wasikate tamaa, hicho ni kitu cha kwanza. Ni kweli katika uimbaji kuna changamoto nyingi, wasikate tamaa, lakini pia na wasihi sana waanzishe chaneli za YouTube maalum kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Unajua lengo la utunzi wa nyimbo au lengo la uimbaji ni kwamba tunafanya kazi ili kusudi ulimwengu usikie. Sasa ili kusudi wafikie watu lazima uwe na mbinu nyingi za kuwafanya watu wapate hizo nyimbo zako, wapate. Kwa hiyo na wasipuuzie mitandao ya kijamii, ni msaada mkubwa sana katika maendeleo ya uimbaji.
Wimbo sema na yule we rafiki wa wote, una ubaguzi wimbo, nenda wimbo kwenye gari wambie, ofisini, kazini, nyumbani, popote wimbo, nenda wimbo. Neno la Bwana Mungu wetu likitamka juu ya kitu halitarudi bila kitu, lazima litimie. Umeomba kitu kwa Mungu, huyu ndiye Mungu wa vitu, kupata na kukosa vitu, mwamzi bado yeye.
Hey, hey. Asante kwa baraka za upendo wako. Najifunza
Na mtazamaji, Zabron Singers wamekuwa chachu katika eneo hili, wakiweza kutumia mtandao katika kusambaza na kusogeza kazi ya Injili katika maeneo mbalimbali. Wewe kama mwimbaji wa mziki wa dini ambao kwa kweli unafikia watu mbalimbali na unawasaidia katika kutoa maisha yao kwa Kristo, unaweza kutumia njia hii ya mtandao ili kufikisha kazi yako kwa haraka zaidi. Na tukiwa tunaelekea katika mwisho wa taarifa yetu ya habari, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tuliyoipata kutoka katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama. Martha Emmanuel Wachalinze anasema ni vizuri kuwajali watu tulionao katika familia zetu. Na ndugu Ernesto Kihonza anasema tusipowajali wenza wetu tunatoa nafasi ya wao kusaidiwa na watu wengine. Lakini John Daniel wa Morogoro pia alikuwa na mawazo haya. Sema mara nyingine tunakuwa na mambo mengi sana yanayopelekea kusahau kuwapa msaada wale tulionao katika shughuli zetu. Nawe pia waweza toa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kutembelea katika kurasa zetu mitandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada kwa leo. Ni imani yetu umebarikiwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi za habari, ulikuwa nami Daniel Mgopa. Tutakamilisha taarifa hii ya habari kwa kusikiliza Mwangwi wa Zaburi kutoka kwa Mchungaji Mbuti Kusekwa.
Nilipokuwa kijana mwenye nguvu na misuli, tena mtoto wa pasta mahiri kwa Injili, mawazo sikutambua yaathirivyo akili, jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Hofu nyingi zilikuja, kichwa kujaa mawenge, moyo ulitikisika kama basi la mahenge, usiku pia mchana kuona maruerue, jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo Ukuavyo. Mwili nao ulichoka kulegea kama mlenda, maisha kutiwa giza, furaha pia kukosa, mtazamo kubadilika, kutamani hata kufa. Jinsi gani uwazavyo, hivyo ndivyo ukuavyo. Nilikwenda Muhimbili, hospitali ya magwiji, kupata ushauri wa amani ya moyoni. Katamka Dr. Hogan, bingwa huyu wa akili, jinsi gani uwazavyo, hivyo ndivyo ukuavyo. Nilifunga na kuomba, tatizo kuliondoa, therapi kuzitumia za aina na aina. Hapo niliendelea bila kukata tamaa. Jinsi gani uwazavyo, hivyo ndivyo ukuavyo. Ndipo Mungu alijibu, baraka kunimwagia, moyo wangu kuutibu, furaha kunijalia, amani kuniruzuku, maisha kuchangamshwa. Jinsi gani uwazavyo, hivyo ndivyo ukuavyo. Wazee pia vijana, wa kiume na wa kike, mawazo nawahusia kuwapa hekima bure. Kuzeni mawazo chanya, epukeni ungedere. Jinsi gani uwazavyo, hivyo ndivyo ukuavyo. Ukisoma kwa bidii Biblia kuielewa, kuweka akilini vitabu vyenye heshima, utavuna ya adili yaletayo mibaraka. Jinsi gani uwazavyo, hivyo ndivyo ukuavyo. Akili itaponyeshwa, dunia kuibariki, maisha kufurahia kama waridi kondeni, mwangaza kuumulika kwa watu ulimwenguni. Jinsi gani uwazavyo, hivyo ndivyo ukuavyo. Kwa kweli usiamini kila wazo akilini, usijepata tafurani kubakia kuwa chizi. Silaha yetu maombi, neno lake ndiyo kweli. Jinsi gani uwazavyo, hivyo ndivyo ukuavyo. Yesu kweli awe Bwana kufunga yako akili, kuwaza yaliyo mema, hiyo ndiyo iwe nia. Shetani kumwangamiza, dhambi chukia moyoni. Jinsi gani uwazavyo, hivyo ndivyo ukuavyo.